Ex wa Hamisa Mobetto ambaye ni Rick Ross ameweza kutangaza vita rasmi kabisa ya kuweza kumgombania bidada Hamisa Mobetto. Of course unaweza ukafikiria ni utani, yani Rick Ross ameweza kufall in love, yani penzi paja na Hamisa Mobetto. Japokuwa kwa this time around tunajua Hamisa Mobetto yupo kwenye relationship na mchezaji wa klabu ya Wananchi Wanayanga ambaye ni Aziz Ki. Sasa inakuwaje tena anajitahidi kuweza kutengeneza ule ukaribu mzito kati ya yeye pamoja pia na Hamisa Mobetto, na yote kwa yote kwamba ameweza kutangaza vita hata kwa yule muhasimu wake Drake ambaye kwa this time amekuwa katika ugomvi mkubwa sana katika upande wa zile tuzo zao za marapa bora katika upande wa tuzo za Grammy. Sasa Rick Ross ameweza kutangaza vita rasmi kwamba kwa vyovyote vile na kwa the way jinsi ambavyo anaamini kwamba ana own money, a lot of money. Kwa hiyo bila shaka kwamba yani kwa pesa ya aina yote basi ni lazima aweze kumpata bidada ambaye ameweza kuachana naye kwa masuala tu ambayo yalikuwa sio real, kwa sababu tunajua kwamba Rick Ross alikuwa na date na mdada kutoka USA. Sasa Hamisa Mobetto, ukiachana kwamba kweli alikuwa anafuata maokoto, lakini pia still alikuwa anahitaji ile real love kutoka kwa Rick Ross, na ndio maana ikawa ni sababu ya Hamisa Mobetto kuweza kumkacha Rick Ross. Sasa kwa Rick Ross inavyosadikika katika vyombo vya habari ni kwamba ameweza kuachana na mpenzi wake kutoka USA, na ndio maana anajaribu kutengeneza mazingira ya kujirudisha ama kujisogeza kwa bidada Hamisa Mobetto, na ndio maana ameweza kutangaza vita hata kwa mwasimu wake, yaani kwa vita ya aina yote na pesa ya aina yote ataitumia ili mradi aweze kumnasa mrembo Hamisa Mobetto. Lakini kwa kupata ushahidi mzuri zaidi unaweza kuingia kwenye akaunti ya Instagram ya Rick Ross na kwenda kwenye Insta story, nafikiri utaweza kuelewa, imradi tu uwe unaelewa.